Ambaye anajulikana kwa jina la Zumaridi ama unaweza kumwita Mchungaji Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 92, ambapo Machi 3 mwaka 2022 walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kwa ajili ya kusomewa mashtaka yanayokabili. Tuliona kabisa kwamba msafara wa magari matatu aina ya Defender zilizolindwa na askari waliojihami kwa silaha uliwasili katika mahakama hiyo saa 9 mchana, kisha watuhumiwa hao kuamuriwa kuingia ndani ya mahakama. Alikishuka katika gari la polisi iliyokuwa imembeba Zumaridi, amesikika akisema mimi ndio Mfalme Zumaridi, huku akionyesha ishara ya kuomba. Shitaka lingine linalomkabili Zumaridi ni kesi namba 11 ya mwaka 2022 ambayo Zumaridi anatuhumiwa kwa kosa la usafirishaji wa binadamu. Zumaridi pia anatuhumiwa kwa kosa la tatu akiwemo yeye na wenzake 84 ambapo ni kesi namba 12 ya mwaka 2022 kwa tuhuma za kufanya kusanyiko lisilo halali pamoja na tuhuma za kushambulia mwili. Zumaridi bana, watu wengi wakiamini katika mahakama hiyo iliweza kufanyika vitu vingi sana, lakini watu wengi na shutuma ya Zumaridi ikoje, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Zumaridi ni mmoja kati ya watu ambao wanajiita ufalme, na watu wakitaka kuamini kabisa kwamba Zumaridi ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi kufariki wala hawawezi kufa kutokana na mateso ya gerezani. Lakini watu wengi wakisema kwamba kutokana na wanawake ni dhaifu na hakuna mwanamke mfalme bali mwanamke ni malkia. Lakini pia watu wengi wakijiuliza kwa nini Zumaridi ameweza kujiita mfalme badala ya kujiita malkia, kwa sababu hali ya kuwa yeye ni jinsia ya kike. Maswali hayo yamekuwa yakileta changamoto, lakini pia yakiweza kuleta sintofahamu nyingi sana kutokana na vile ambavyo Zumaridi yeye amekuwa akiishi, lakini pia kutokana na vile ambavyo Zumaridi yeye amekuwa akifanya. Watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu, lakini kuona matokeo gani yataweza kutokea kwa Zumaridi. Lakini watu wengi wakimwamini Zumaridi ni mmoja kati ya wanawake mashujaa sana na hawezi kupatwa na kitu chochote. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zumaridi ni mmoja kati ya watu ambao wapo strong enough na hawezi kupata chochote hata kama ungemfunga miaka mingapi, kwa sababu unaweza kuona the way ile situation ambayo ilikuwa ikitokea yeye kupelekwa gerezani, lakini ameonekana akiwa yupo katika hali ambayo si ya simanzi wala si ya kuhuzunisha, na watu wakiamini kabisa kwamba Zumaridi kitu ambacho amekuwa akikifanya kimekuwa kikionekana wazi, lakini pia kimekuwa kikiwa na mantiki ndani yake. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Zumaridi amekuwa akijiita mfalme, kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wengine wakiamini maybe Zumaridi yupo na jinsia mbili na ndio maana yeye ameamua kujiita hivyo, kwa sababu kuna kitu ambacho maybe ameweza kujiamini nacho, na ndio maana amekuwa akionekana kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kingeweza kumletea madhara au kumletea stihaka yote kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi. Zumaridi bado ana mashtaka na mashtaka yake bado hajaweza kuisha, bali kesi yake kama hiyo tulivyoiona tarehe 3, lakini bado haijaweza kufikia mwafaka, na Zumaridi bado amekuwa akishutumiwa na makosa hayo mawili ambayo nimeweza kukuambia, moja ya kushambulia, lakini lingine la kuweza kuwasafirisha watu. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kimkabili sana Zumaridi, na Zumaridi anaonekana akikabiliwa na makosa hayo hapo, lakini pia akionekana kuto kujali kwa chochote kutokana na makosa hayo hapo, lakini watu wengi wakiwa upande wake, lakini pia wengine wakiwa hawapo upande wake.
Now we are halfway there, we are keeping focus on that.